Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Naam, karibu. Tuanze na masuala ya Uganda. Jumuiya ya Umoja wa Afrika AUC imepongeza Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa ushindi baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Uganda kuhudumu kwa muhula wa 7. Wakosoaji wameulaumu jumuiya ya AUC kwa kupuuza wasiwasi ulioibuliwa na Waganda, huku kukiwa na ithibati ya video zinazoonyesha madai ya udanganyifu wa kura kwenye mitandao. Hivyo basi kuibua maswali kuhusu msimamo wa AUC kuhusu uwazi wa uchaguzi wa kura nchini humo. Upinzani unasema kwamba uchaguzi wa mwaka 2026 ulihushiwa na kwamba Yoweri Museveni hakupata kura milioni 7.94 kihalali, kama anavyoarifu ama kama ilivyoripotiwa na tume ya uchaguzi ya Uganda. Esther Diana na maelezo zaidi.
Licha ya utata kuhusu mchakato wa uchaguzi nchini Uganda, jumuiya ya AUC imeibuka kama chombo maarufu zaidi barani Afrika kinachotoa ujumbe wa pongezi kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kuonyesha utambulizi wake wa kidiplomasia, hatua hii ikileta ukosoaji mkubwa. Taarifa iliyotolewa Jumamosi na mwenyekiti wa AUC Mahmoud Ali Yusuf pia ilisifu mchakato wa uchaguzi licha ya ripoti za udanganyifu wa uchaguzi huo. Tume ya uchaguzi nchini Uganda imetajwa kuwa haifai kushughulikia masuala ya uchaguzi na watetezi wa haki za kibinadamu.
The Electoral Commission is completely not in charge. It's either the military and the police and of course the regime.
This is just a culmination of what we have been seeing over the campaign period. The silence by the Electoral Commission is not surprising.
Faking the voter registrar, putting polling stations in military barracks.
Siku moja tu baada ya tangazo la ushindi wa Museveni, video zimeanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha maafisa wa uchaguzi na wasaidizi waliochaguliwa na tume ya uchaguzi wakijaza karatasi hiyo na kuzirundika kwenye masanduku ya kura kwa niaba ya Rais Museveni. Hili limeongeza hasira ya umma hasa miongoni mwa wafuasi wa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine nchini Uganda. Kyagulanyi pia amedai kuwa licha ya juhudi za kulinda kura, wapinzani wake walikamatwa na wengine hata kutekwa nyara. Tathmini chanya ya AUC inakinzana na madai ya upinzani ambao walikataa matokeo hayo kuwa ya udanganyifu, wakitaja kuzimwa kwa intaneti na vitisho kwa wapiga kura.
We demand that the internet be restored and the rightful declaration forms and tally sheets from the districts are uploaded on the internet so that the people of Uganda can see the rightful results in transparency.
Pongezi zimeonekana pia kwenye mijadala ya umma na mitandao ya kijamii nchini Uganda kutoka kwa wafuasi wa Rais Museveni na viongozi wa Uganda. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ni mmoja wa viongozi wa Afrika waliompongeza Museveni mwaka huu.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Esther Diana.